Kwa mwalimu mkuu mpe salamu kama tunampa muda wiki moja aweze kurekebisha hiyo hali. Ehe, asawazishe. Vinginevyo manake hatua tutazichukua.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe alipotembelea skuli ya Vikokotoni iliyokumbwa na athari ya mafuriko na kusababisha uharibifu wa vifaa vya skuli vikiwemo vitabu na karatasi za mitihani ya majaribio. Amesema maji hayo machafu ambayo yamechanganyika na maji ya kinyesi yanayotoka katika nyumba hiyo yanahatarisha usalama wa afya za wanafunzi na walimu wa skuli ya Vikokotoni.
Litakuwa halijafanikiwa, labda yule mwenye biashara pale hajafanya kile ambacho sisi tumemwagiza, basi sisi kama Wizara ya Elimu, kwa sababu Wizara ya Elimu ni serikali, kwa hatua ambazo tunahitaji kuzifanyia kazi tutazifanyia kazi, lakini hatutoliwacha.
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Mmanga Mjengo ametilia mkazo juu ya kutolewa elimu ya mazingira kwa wanafunzi baada ya kujionea hali halisi isiyoridhisha ya uchafuzi wa mazingira na utupaji taka ovyo na uchimbaji wa mchanga katika skuli ya Kilimahewa, Faraja na kwa Mtipura.
Toa agizo kwa kweli kwa walimu wakuu kuhakikisha kwamba mazingira ya skuli ni safi na salama wakati wote ambapo kutakuwa kwa wanafunzi. Hili ni muhimu sana kwa sababu skuli ni matarajio ya jamii. Skuli ni pahali ambapo wanatakiwa watu wafunzwe maisha.
Hayo ya Wizara ya Elimu yamekuja baada ya kupokea taarifa ya hali isiyoridhisha ya uharibifu na uchafuzi wa mazingira zilizotolewa na walimu wakuu wa skuli hizo.
Uchimbaji wa mchanga, changamoto kubwa, tuna uchimbaji wa mchanga na alafu tunatupiwa na taka. Watu wanataka huko wanachukua majumbani mwao, hapana pa kuzitupa skuli.
Fikiria kwamba uchimbwe mtaro ujengwe sasa, kwa sababu sasa hivi maji yanatawanyika pote hapa. Kwa hiyo ujengwe mtaro mmoja ili yote yaongozwe yapite katika sehemu moja, yanayotoka huku yashuke mpaka huku, kwa sababu.
Jengwe yakitoka huku yashushe.
Tuko watu 2300 na kitu, vyoo vinane.
Vyoo vinane na si vizuri.
Sasa vya shimo ukienda ukachutama pale, kompresa inatoka, kuna utulivu. Sasa sisi ndio tulikuwa tuna mpango tuzibe.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.